Karibu sana mdau wa soka, kama ndo kwanza unatembelea YouTube channel yetu siku ya leo, basi jua unapitwa na habari nyingi mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri wakati wote ulimwenguni. Leo kuna mchezo wa La Liga Smartbank ambao ulikuwa unaendelea, mchezo wa Las Palmas dhidi ya Burgos Football Club Football ambayo mpaka hivi sasa hawa Burgos wao wameweza kupata goli 1-0 na ikiwa ni dakika ya 81 kuelekea mchezo huu kumalizika, lakini goli hilo walilipata dakika ya 65 ya kipindi cha kwanza kutoka kwa Kuro ambaye aliweza kuwapatia Burgos Club of Football goli hilo. Wao wakiwa ugenini wameweza kupata goli hilo katika mchezo wa siku hii ya leo, mchezo wa ligi ya La Liga ya Spain ambayo ni ligi tu ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, La Liga Smartbank. Lakini pia ukija ukiangalia umiliki wa mpira bado kidogo hauna uwiano mkubwa, lakini wao walioko nyumbani ndio wanamiliki mchezo kwa asilimia kubwa. Msimamo wa ligi, timu hizi mbili zinachuana. Burgos ambao wanaongoza goli 1 kwa sasa hivi wako nafasi ya kwanza, wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 27. Hawa Las Palmas wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 26 wakiwa nafasi ya pili. Mchezo huo ni muhimu sana kwa hizi timu mbili kwa sababu zote zinagombania nafasi ya kwanza. Kadi za njano iko moja tu kwa upande wa Burgos ambao wao wamepata kadi hiyo dakika 49. Lakini pia ukija ukiangalia umiliki wa mpira ni 62-30, lakini hawa wenyeji wao hawajaweza kupata goli lolote. Shot on target, shot off target. Ukija ukiangalia hapa kona walizopata, yani uwiano mkubwa upo kwa hawa ambao ni wenyeji. Unaweza ukawa unatazama msimamo ulivyo, unaweza ukawa unatazama jinsi mpira ambavyo ulikuwa unaendelea, na unaweza ukaangalia kwamba nafasi kubwa hawa Las Palmas ambao wao wako nyumbani, Las Palmas wao wako nyumbani ndio walikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata ushindi, lakini mpira ni dakika 90 ambazo zinakamilika, wao wakiwa wamepoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Endelea kukaa nasi kwa updates mbalimbali za kimichezo na highlight za magoli ambazo zinakuwa zinajiri ulimwenguni kote. Pia nikukumbushe tu, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari hizo ambazo zinakuwa zinajiri kila wakati ulimwenguni kote. Hii ni Mwamba 5.